Shalom, ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Ni furaha yangu kukukaribisha kushiriki kutangaza habari njema pamoja nami kwenda vijijini huko vijiji vya Bukoba ama mkoa wa Kagera. Karibu sana kushiriki pamoja nami habari njema za ufalme wa Mungu. Ninawakaribisha watu wote, watu watafunguliwa, uchawi utachomwa, watu watabatizwa, watawekwa huru kwa jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu Kristo na ialika juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu Kristo, damu ya agano.
Haleluya. Ni habari njema. Tazama, kazi za kiganga au za kichifu zitachomwa moto. Kibatari hichi wakilisha uchawi. Watu watasalimisha matunguri yao, wataachilia madawa ya kienyeji, wataachilia uchawi tunapopeleka habari njema. Kama tunavyoona Matendo ya Mitume, Simon alipoanza kuifanya kazi ya Mungu kule Samaria, Filipo alienda kuharibu kazi za uchawi ama uganga aliyokuwa anaufanya Simon mchawi kule Samaria. Ndivyo ambavyo ninakukaribisha kuhubiri habari njema pamoja nami. Ni wako Pastor Maliti au Pastor Leonard Dionis Maliti au Pastor Maliti Ushuhuda. Karibu sana. Kama unavyoona tapeleka injili vijijini, vijiji kama hivi, na watu watasalimisha madawa yao na kila aina ya nguvu za giza wataachia, na Yesu atachukua utukufu. Hivyo karibu sana kushiriki pamoja nami. Shiriki kwa mchango wako, sadaka yako, maana ninapoenda ni mahali pa vijijini. Hata mazingira unayoyaona kama namna hiyo ni mahali ambapo panahitaji sapoti yako sana kuipeleka injili mahali hapo. Ninakukaribisha kama unavyoona, uchawi utachomwa, watu wataamini, watu wanaamini na kuachilia vitu vyao. Ni vijijini huko tunakoenda kufanya kazi hii. Mungu ameniita kuifanya kazi. Ni lini? Ni kuanzia tarehe 26 mwezi huu wa tatu, ni kuelekea sikukuu za Pasaka kabisa. Hivyo nitakuwa vijiji hivi vya huko Kagera vijijini, na tunatarajia kuhubiri vijiji vingi sana, na hivyo ni wakati ambapo ninaomba kabisa ushiriki. Baada ya uchawi kuchoma, watu wataendelea kusikia habari njema na watu wataendelea kufurahia Bwana na Mwokozi wao. Kumbuka, injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, ni nguvu ya Mungu. Nami sionei aya injili. Biblia inasema watafikaje wasipopelekwa? Wahubiriwa injili miguu yao ni mzuri kama nini? Watafikaje huko? Watu watabatizwa, watabatizwa kwa maji mengi, ubatizo halisi wa Yesu Kristo kutimiza haki yote baada ya kuhubiri injili ya Kristo hapo vijijini. Karibu sana, usipange kukosa, shiriki, kwa maana injili ni kazi ya ufalme wa Mungu na inaleta baraka kwenye maisha yetu. Kama unavyoona watu baada ya kusikia injili watabatizwa ubatizo wa maji mengi kutimiza haki ya Kristo kama alivyofanya Yohana kule Yordani. Alikimbatiza Yesu na Yesu baada akabatiza wengine pia, na Yohana akibatiza watu wengine kule Ainoni, kule Yordani. Mganga ndiye huyo hapo kama unavyoona aliachilia tunguri na amebatizwa ubatizo wa maji mengi pamoja na wenzake wote. Kwa hiyo karibu sana kushiriki kwa sadaka yako, sio bure. Sadaka yako haitaenda bure na Mungu wa mbinguni atakubariki. Biblia inasema ukimtumikia Yesu anasema ukinitumikia baba yangu nami baba yangu atakuheshimu. Amen.